Health facility need to be protected.
Walimu wa KUPPET katika kaunti ya Kirinyaga wameapa kuwa hawatarudi shuleni siku ya Jumatatu ikiwa serikali haitatimiza matakwa yao. Katibu wa KUPPET tawi la Kirinyaga Charles Gituku amesema kuwa walimu hao hawajalipwa malipo yao kwa kazi waliofanya ya kusimamia na kusahihisha mitihani mwaka uliopita. Walimu hao pia wanataka kuanza kutumika kikamilifu kwa mifumo wa bima ya afya ya kijamii SHA, wakisema kuwa wamekuwa wakipata changamoto kubwa wanapotafuta matibabu katika hospitali kupitia mfumo huo wa SHA.
Lale, lale, walimu musilale. Ashu, ametuzoea.
Tumekutana hapa kama walimu wa Kirinyaga kutetesha serikali juu ya kitu ambayo inaitwa confirmation. Tunataka confirmation ya 44,000 teacher who are wale ambao serikali inaitanga interns, lakini hawafai kuwa wakiitwa interns. The courts were very clear that internship for teachers is illegal. It is illegal. It is illegal. Tunajua hii game ya divide and rule, na ndio maana wanasema ati wa confirm 20,000 waache 16 nje. Hatutaruhusu. We are not going to allow that. The magic number is 44,000. Failure to which we are going to escalate this thing. And you know, when we escalate this thing, it is going to turn things nasty.
Walimu walisimamia mtihani wa KJSEA, wa KCSE, wa KCPE, wengine wakaenda kusahihisha. Hadi wa leo hata duru hajapewa. Saa hii wanafunzi wa mwaka huu tumewasajili. Mtihani utasimamiwa na nani? Kama waliosimamia mwaka uliopita hawajalipwa, mwaka huu utasimamiwa na nani? Utasahihishwa na nani? Manake sisi tupewe haki yetu, na ukimaliza tu immediately the exam is out, pesa kwa account.
Shughuli za usafiri na uchukuzi katika kituo cha kibiashara cha Kimwa